Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254. Na bwana, kuna naona Tanasha hapa hivi kuna mashabiki ambao wamekuja na kumwambia bwana kwamba Wakenya inabidi kusapotiana. Na kwa kweli umekuwa ni mzozo mkubwa, ndio maana tukasema wacha tuwasogezea wanafamilia Together na wenyewe pia waweze kuweka maoni yao, ni kwamba ni kweli au si kweli, kwa sababu mashabiki wa Tanasha wa Kenya, mashabiki kutoka Kenya
Wanaopenda mziki.
yani wanaotufuatilia Together, achana kupenda muziki, wanaotufuatilia Together wapo wengi sana,
Yeah, okay. Yeah, sure. Kenya kidogo ni wengi.
wengi sana, yani inatoka Tanzania sisi alafu wanafuata wa Kenya. Kwa hiyo unakuta yani tuseme wapo sawa, wanalingana, unaona Tanzania na Wakenya kwenye familia wana Together.
Wapo sawa. Okay.
Sasa kuna issue ya watu wanasema kwamba Wakenya wasapotiani, mastaa wa Kenya hawasapotiani,
Yeah, mara nyingi sana hilo swala.
na mara nyingi pia Tanasha Donna Oketch wanasema ni mwanamke ambaye kidogo hasapoti jinsia ya kike, mastaa wenzake wa kike wa Kenya.
Unajua ili swala ili sio kwa Tanasha tu. Mimi nahisi hata Tanasha ameingia kwenye game amekuta hiyo situation ipo. Kwa sababu niliwahi kumsikia kwa si nani anamlalamikia Eric Omondi. Mbona Eric Omondi unakomalia tu kusupport muziki wa Bongo wa Tanzania, lakini huko kwa Kenya unatuacha, wakati sisi wewe tunakufahamu ni comedian hapa Kenya, lakini hatujai kuona una support muziki wa Kenya. Kwa mfano zile remix zile anazozifanyaga za kina Diamond, anafanya remix za kina Alikiba, wanalalamika, kumbe waga wanajisikia vibaya wasanii ili maana ya ashafanya sasa, ashafanya ile aje, ashairudiaga, ashafanya kama ngoma mbili za Alikiba.
Eric Omondi pia anafanyaga na Alikiba. Okay.
Kwa maana
Nanili pia achana na Eric Omondi, unamfahamu yule jamaa anayetokea Uganda? Anatokea Uganda, anatokea wapi yule?
Yule mshikaji anaimbaga yule nani?
Analembwa lembwa macho.
Uganda anaimba kwenye gari, yule ni Mganda.
Ni Mganda eh? Naye pia washawahi kumlalamikia Uganda kwamba hasapoti muziki za Uganda na sapoti muziki za Kibongo.
Yeah. Za kibongo.
Inaonekana Bongo tuko moto.
Sasa huenda wasanii wao kidogo wanatoa vitu ambavyo wanavipenda vya viendi, au wabongo wanatoa ngoma ambao kidogo na mashiko.
Haviendi.
Inawezekana sababu hiyo. Lakini Tanasha ya kwamba hivi ni mdada ambaye hasapoti muziki, hasapoti mastaa wenzake, hili swali limeongelewa sana.
Hasapoti mastaa wenzake.
Kwamba Tanasha inaonekana huo amejitenga sana na mastaa wenzake. Bora hata kidogo wa kiume tunamuonaga na kuaga nao, lakini wale wa kike ndio kidogo haonekani na wale
Na wa kiume of course yuko nao sana, wakina Masauti, kina Bahati, kina Otile Brown, wakina Eric Omondi, wakina nali Khaligraph Jones.
Kina Bahati, Otile. Kwa maana wakina, yeah.
Kwa wa kiume fresh.
Wa kiume fresh.
Lakini sasa wakina Nadia Mukami
Wale madada nini wakina Kothe wanani.
Wakothe hao wanaonekana Tanasha Donna Oketch yuko nao distance sana kubwa.
Huenda kwa sababu anaamini katika wanaume kwamba mimi mwanaume ndo kidogo nikifanya naye kazi au yeye mwenyewe kwamba anazikuta labda akakuta wako hivyo wenyewe wanajiweka mbali, hawataki ile kushikamana.
Au ni mfumo ambao ameukuta.
Unajua unakuta labda ni star, alafu ukaenda kumuomba mtu fulani, labda yeye akamfuata Nadia Mukami amwambie bana tufanye kile hiki, labda anaweza kumwambia Tanasha haniwezi mpaka kuja kuniomba mimi tufanye kazi wote, haniwezi, vitu kama vile, unaona.
Okay.
Au ni yeye mwenyewe anaamini kwamba hivi madada tuko chini, itakuwa tushikwe na wanaume kwa sababu wanaume kidogo ndo wako vizuri kwenye game, kwamba mwanaume ukifanya naye kazi unaweza ukafika haraka ukafika mbali zaidi.
Sasa Tanasha bwana ameweza kuposti picha tu kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba kwa kweli imekuwa ni muda mfupi kidogo hajakuwa online, na akasema kwamba nimewamisi sana nyote na mahaka walijaribu kuhaki akaunti yangu lakini Mungu ananipenda sana binti yake.
Yep. Nimerudi.
Sasa Betty bwana, huyu Betty Mtekiaro yeye amekuja na kusema kwamba love your smile, kwamba napenda tabasamu lako.
Okay.
Tanasha Donna Oketch akaja akamwambia kwamba thank you my Betty. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba jamani tujisapoti. Tujisapoti sisi kwa sisi. Anasema kwamba tatizo kubwa Kenya ni kuona mastaa hawasapotiani wao kwa wao. Je, sisi mashabiki nini ambacho tutafanya?
Kwamba Kenya wale mashabiki wanaona kabisa kuna utengano fulani ambao upo kati ya wasanii na wasanii, hawasapotiani. Je, tukiachana hivi bongo bongo madada unaonaga wanasapotiana?
Bongo bongo.
Madada yani wanasapotiana, huyu anamsupport mwenzie, huyu nini? Na wenyewe kuna magepu magepu. Kuna ambao wanasapotiana, wengine hawasapotiani.
Unaona kama Zuchu.
Zuchu tuseme ile WCB labda yenye ishagajitenga, au sio? Tuweke sasa huko akina labda akina Lina, kina Maua Sama, kina Nandi, akina Rosalie, au kusapotiana inakuwa ni ngumu.
Wakina Mawasama, kina Nandi, kina Rosalie, yani ukiangalia kuna magap, yani kwa sababu kuna gap kabisa, huyu hapa anaweza katoa ngoma, huyu hapa sijajua ni nini, yani kuna kitu labda sio ile ule madada wanasema kama mchawi wa mwanamke ni mwanamke, adui wa mwanamke ni mwanamke, labda akiwa kama nikimsupport huyu hapa atafika mbali zaidi, ataniacha mimi na mimi nataka nionekane kinara.
Kwa nini wanawake wanakuwa na choyo sasa?
Unaona, wewe inawezekana ndio sababu ya ule umimi ndio inakuwa inawaponza. Kwa hiyo Tanasha huenda pia na yeye hiyo ndio inawakuta Wakenya wengi.
Lakini vile vile unajua kwenye soko la mziki au kwenye biashara yoyote ile, au sio? Msanii mmoja akionekana labda anamsupport msanii mwingine, manake wanahisi kwamba kidogo mziki wake unaweza ukachalala, au sio?
Yeah, kweli. Kwamba yani akimsupport kwa mfano kama
Yaani kwamba yani mimi kwa yani kama vile tuseme labda Diamond aanze kumsupport Alikiba, akiposti Alikiba na posti, akitoa nini, anahisi labda nitavuruga mambo hapa, nitavuruga game kwa sababu wapo katika ushindani.
Maana mambo yatakaa poa.
So Tanasha pia labda au mwanamke yote labda hata hapa Tanzania, kwa sababu hata hapa Tanzania pia wanaosapotiana ni wachache sana, au sio?
Ni wachache sana ya.
Kwa hiyo unakuta labda anaogopa kwa sababu kwanza sasa hivi kuna mashabiki ya mambo ya utimu na nini na nini na vitu kama vile.
Mambo ya utimu nini.
So anahisi kwamba mimi nikimsaidia huyu hapa hivi nitamgawia mashabiki, alafu mwisho wa siku atanizidi.
Yeah. Yaani ni ile ule ukubwa wanataka, yani kila mtu awe mkubwa.
Umimi.
Kama mimi nataka nisikike mimi ndo mtu wa kwanza Tanzania kwa ukubwa. Mimi nataka niwe hivyo. Sasa akiona kama anamsupport mwenzie, lakini muziki hauko hivyo. Kama yani wanasema kama ipo ipo, kama haipo haipo tu. Unaona?
Wewe, lakini sema pia nali mambo yanakuwaga yaendi.
Sure. Yaani unajua kama mfano wewe ni hitmaker, yani unatengeneza ngoma kali.
Yaani muziki unakuta unogi.
Unaona? Sidhani kama ukimsupport mtu katoa ngoma ukaposti jamani ngoma katoa huyu, jamani huyu hapa Rosalie katoa ngoma kali, ingia kwenye biography yake mkaangalie vitu kama vile. Unafikiri wewe unakuja kutoa ngoma kama ni kali zaidi, hawezi watu wataacha kuiangalia kwa sababu ulikuwa unamsupport mtu fulani? Hiyo hamna. Mimi naamini wale tu ule umimi ule kwamba mimi nikimsupport huyu itakuwa sio wivu ule.
Wivu yani.
Lakini mimi naomba tu mambo yaishe, watu wafanye kazi, kila mtu afanye, msapotiane, ndio muziki utafika mbali zaidi. Lakini kwa kama mimi ni mimi, yani mimi ni mimi, wengine si mafisi, ufiki mbali. Huwezi ukafika mbali. Unajua bana, muziki unategemeana.
Kweli.
Nguvu ya kwa mfano Tanasha aposti ngoma hata ya Kotee na hivyo, na yeye tena siku akishatoa ngoma na atakuja ampostie, ataposti akasema jamani Tanasha katoa, yani ile nguvu mashabiki waliona wale wataenda kuangalia ile ngoma na wazidi kutembea hivyo.
Kweli.
Unapata kama ni YouTube views wanaongezeka hivyo. Kwa hiyo wasapotiane.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tuko tunapita nazo daily.